Kwa simu toka London, hapa ni Freddy Macha, nazungumza kipindi ambacho nilikifanya miaka miwili iliyopita chenye sehemu nne kinachoitwa swala ya upigaji punyeto. Nimekaa kimya ili kutizama maudhui ya kile kipindi itakuwaje, na nimepata changamoto kubwa sana kutokana na hili tatizo. Tatizo ni kubwa sana, kuna vijana wengi ambao nimewasiliana nao ambao wamekuwa wanafurahia kile kipindi na wengine ambao maisha yao yamebadilika kufuatana na mambo yaliyosema. Mosi, tatizo la upigaji punyeto linazidi kuathiri mahusiano kati ya wanaume na wanawake. Wanawake wengi wanalalamika kwamba wanaume siku hizi hawasimamishi, na wanaume wengi wanalalamika kwamba wanawake siku hizi hawapendi tena. Hapa Ulaya au uzunguni tatizo limekuwepo zaidi ya takriban miaka 40 sasa, kiasi ambacho wanaume siku hizi hawahitaji wanawake na wanawake hawahitaji wanaume. Kwa kuna mahusiano ya kijinsia moja yamezidi sana, na kuna wanawake ambao watoto ambao wanabadilisha, wananunua dawa ili kujibadilisha kwa wanawake, na watoto wa kike ambao wanajibadilisha kwa wanaume. Inabadilisha kabisa mazingira. Sio vizuri sisi Afrika kufuata huu ujinga au utamaduni ambao ni wa kifedhuli ambao unakwenda kinyume na mazingira au maumbile ya uhai. Afrika bado ni tajiri kimazingira, kiutamaduni, kifikra. Bado ni tajiri sana na bado ni Afrika ni bado ni bara bichi. Kiasi ambacho vijana hawatakiwi wao vile. Vijana kati ya miaka 15 mpaka 30 wameathirika sana sasa hivi. Na changamoto ambayo nimepata kwanza kabisa kutosimamisha uhanithi, watu wanaita uhanithi. Tuzungumzie uhanithi katika matusi, uhanithi kisayansi kwamba uume wa kijana usimame akiwa na mwanamke, na wanawake wanakuwa wanaanza kutumia vifaa sana Afrika. Niliona video fulani imetisha sana kwamba wanaanza tabia za kizungu za kutumia vifaa ambavyo vinakuaridhisha. Na moja ya tatizo ya kutumia vifaa hivi na kutumia sana mikono kujichua, kwamba mwili haufanyi kazi, mtu analala tu kitandani anatumia mkono zaidi. Sasa ile kutumia mkono sana, kidole kwa wanawake au vidole au vidudu au vidude na wanaume mkono, mwili usipofanya kazi, mwili usipojisukasuka, ndio unaleta uhanithi kwa wanaume na wanawake. Kwa tatizo la saikolojia. Sasa dawa ni nini? Kwanza hizi sinema za ngono ambazo mtazama sana zinaitwa porno zimejazana sana katika mitandao. Kuzitizama hizi sinema ni sawa kama starehe, lakini si sawa kama kufuata sana maisha hayo na kuwa napata taswira au picha ambayo si nzuri au ya halisi. Kwa mfano, wanawake wanapotazama wanaume wanakuwa na maumbile yao, uume wao mkubwa, wanafikiri wanaume wote wako vile, au kama mwanaume analala na wanawake watatu kwa vile ametumia dawa za kulevya, yule mwanamke akitizama ile anataka mwanaume awe vile, na wanaume wengi hawako vile. Asilimia ya wanaume 90 hawana maumbile makubwa au hawatumii dawa za kulevya kama vile, ni wachache sana, na hawa wanafanya ni kazi za kulipwa. Watu wengi wanakuwa ni watu ambao wanafanya kazi za kulipwa, ni waigizaji, kwa sababu kufuatana. Na kwa wanaume kutizama wanawake wenye maziwa makubwa, au mwanaume anampiga mwanamke makofi, wanatumia vifaa, wengine wanatumia watoto wadogo kudhalilisha wasichana wadogo ambao hawajafikia umri wa kufanya ngono. Hii ni tatizo kubwa sana kijamii ambazo serikali nyingi za magharibi na za hata Afrika zinafikia kufutilia mbali tatizo la kutazama sinema za ngono. Nimekifanyia kipindi hizi sinema hizi na kusema kwamba inaharibu sana jamii na kuziendekeza kama zile ndio mapenzi sio vizuri. Kitu cha kwanza ambacho nilipendekeza katika vipindi vingine ni mtu kutafuta mpenzi wako, unakaa unalala naye. Ushazoeana, hata kama unashindwa kufanya kazi atakuzoea na mtaendelea pamoja mpaka baadaye mtakuwa mmesuluhisha tatizo. La pili ni katika namna unavyoendesha maisha yako. Uhaba wa testosterone. Testosterone ni homoni ambayo inafanya mwanaume uwe na ndevu, uwe na sauti nzito, uwe na nguvu. Na wanawake pia wanakuwa na testosterone kiasi fulani, kwa mfano wakati wanazaa. Na estrogen ile ya wanawake pia wanakuwa nayo wanaume kidogo katika kuwa zaidi katika mtu mwenye huruma, au saa nyingine unaweza kuwa unataka kulia kutokana na tatizo ambalo kubwa sana. Hizi homoni unakuwa nazo kwa wanaume zinakuwa testosterone nyingi zaidi kuliko Estrogen, na kwa wanawake hali kadhalika estrogen ni nyingi kuliko testosterone. Sasa wanawake testosterone inapopungua wanaume, ndio maana kuta uume hausimami sawa sawa. Sasa watu wengi ambao nimezungumza nao mwaka mzima uliopita, kuna baadhi ya vijana sitakuwataja majina, wamekuwa wanafuata vitu ambavyo nasema, sasa hivi wana mahusiano mazuri na hawana tatizo tena la uhanithi. Kwa kama unataka kuwasiliana na mimi, fuatana tatizo, wasiliana na mimi, nimeweka simu yangu pale katika WhatsApp, tuzungumza, tuko tunawasiliana, nitakuwa. Kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kula vyakula vinavyotakiwa. Mtu unatakiwa kula vyakula vya aina nne kwa kila siku. Watu wengi tunakula zaidi wanga, vyakula vya wanga ambavyo ni kama maviazi na ndizi, wali, ugali, vyakula vyote vya nafaka vyeupe. Cha pili ni protini ambazo ni nyama na mboga za majani. Na mboga za majani, watu wanazungumzia mboga za majani sio kuzipika mpaka unaiva mpaka inabadilika rangi. Inachukua mbichi mbichi. Alafu tatu, salad, tunakula na salad katika chakula chako. Chakula cha aina tatu, sema chakula cha aina tatu ni vyakula vya madini ambavyo vinatoka katika mbegu, katika mbegu tunazungumzia mbegu ni kama mbegu za korosho, maboga, zinataka ule mbichi, zile karanga mbichi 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 mbichi, ulozi mbichi. Siku hizi Ulaya wanatengeneza mpaka maziwa. Mimi sinywi maziwa ya ng'ombe, kwa hiyo maziwa ya mbegu ambayo ni mazuri zaidi kuliko maziwa ya wanyama. Hizi zinajenga sana mifupa na viungo vyako na kusaidia urijali. Chakula cha aina nne ni vitamini ambazo katika matunda. Matunda ni kitu ambacho nikizungumzia sana mimi. Mimi ni mpenzi sana mapenzi. Takiwa kila siku utakula matunda. Matunda ikiwezekana matunda aina nne au aina mbili kila siku. Sasa matunda pia kuna mpangilio wake wa kula ambao nimeutaja katika vipindi vyangu. Tizama matunda utatizama. Kwa vyakula vya aina nne natakiwa kula siku. Sasa katika testosterone yenyewe. Testosterone ndio kitu muhimu ambacho kikikosekana mtu unakuwa mhanithi. Kwanza kabisa unatakiwa ulale usingizi wa saa 7 mpaka 8 kila siku. Ukikosa lazima ujisaidie taidi mchana upate hata saa 1 kufidia ule usingizi uliopoteza. Usipolala sawa sawa, ubongo unachoka na maisha yako yanakuwa mafupi zaidi na urani wako hausimami. Kwa hiyo ni kwanza testosterone. Pili, vyakula vya testosterone kama matikiti maji katika matunda, maparachichi, mapapai, mananasi. Hivi ni vyakula vinne vinavyoongoza katika vyakula vya kujenga urijali. Na tano nimesahau ni nazi. Kula nazi yenyewe. Nazi huko tunazungumzia nazi. Kwa mfano mimi nazi lazima niwe nayo kila siku. Hii nimekula nazi, natakiwa ile nazi ilivyo ile yenyewe. Unaitafuna ile nazi. Sio kwamba unamaliza nzima. Unaweza kwa kipande kidogo unakula na kama saladi yako au unatafuna yenyewe nazi. Nazi ni bei rahisi sana popote pale duniani, hata huko Ulaya nazi ni bei rahisi. Na nazi Afrika zimejazana kila mahali. Sio tu kupikia, maana watu wengi wanazungumzia nazi, wanazungumzia nazi kupikia, nazi kula kama tunda. Nazi ni tunda. Inajenga sana urijali. Na hivi vitu ambavyo tunazungumzia, upangaji wake wa kula pia nimefanyia kipindi. Kwa mfano unapokula chakula cha mchana, kama unakula ugali na maharage mathalan, usile matunda wakati huo huo, hapana. Matunda yanatakiwa kuliwa peke yake wakati wake. Watu wengi wanavyokula chakula, akishakula chakula ugali na maharage au wali na nyama ya kuku, anakula embe, hapana, au ndizi, hapana. Tafadhali. Maana kisayansi tumboni yanameng'enywa wakati tofauti. Tuweze kuchanganya. Kwa hiyo unakula ile wakati huli chakula. Kwa mfano kama nimekula chakula changu cha mchana sasa hivi saa 6 mchana, ugali na maharage, nikafanya shughuli zangu, saa 10 si kama hata kunywa chai. Baada ya kunywa chai nakula tunda au nakata matunda. Kwa mfano naweza kula matunda ya aina fulani tu, papai na embe, matunda matamu na ndizi. Vipindi nimefanyia. Au kama kula vyakula vya matunda ya chachu, mananasi, machungwa peke yake. Saa nzima, saa 10 ile. Baada ya kunywa chai, kula matunda. Alafu baada ya saa 2 3 ndio unakula chakula cha jioni. Au baada ya kula chakula cha jioni, kabla ya kula chakula chako cha jioni, kama kula saa 2 kwa mfano chakula cha jioni, utakula wali na ubwabwa na kuku kwa mfano. Saa 12 jioni, saa 1 au 2 kabla, tikiti maji lako unalikata vizuri jekundu, kipande unakula kile, unasubiri kama utasikia njaa kweli, maana inajenga nani hiyo, inajenga sana afya ya mwili. Sasa hiyo ni mbili. La pili.
La pili ni mazoezi ya viungo. Watu wengi sana wafanya mazoezi. Afrika bado kuna ile dhana kwamba ukiwa na kitambi au mwili mkubwa, yaani sio mwili mkubwa, unene ndio maendeleo. Mtu anakuwa na hela, kitambi. Kitambi ni mseto wa mafuta na kinyesi kilichooza katika utumbo mkubwa. Ni chakula ambacho hakikutoka, hakikwenda nje. Kwa ni vizuri sana kufunga. Na tunapozungumzia kufunga, hatuzungumzii kufunga kwa Kiislamu. Maana watu wengi kufunga wanafikiria tu mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni aina fulani ya kufunga ambao dini mbalimbali zinafanya. Hata Wakristo wanatakiwa kufunga, Wayahudi wanafunga na dini nyingine zinafunga. Kwa sizungumzii hiyo kufunga kwa aina hiyo. Maana hao huwa wanakula usiku. Hiyo ni aina fulani ya kufunga. Nazungumzia aina ya kusafisha ambayo unatakiwa kufunga kama siku mbili ikiwezekana. Kwa mfano kama nimekula chakula leo ni Jumanne hapa London. Nakula chakula cha jioni leo saa 12 au saa 1 jioni. Sili tena mpaka Alhamisi mchana au jioni. Labda nitakunywa maji kidogo tu. Kama hujazoea unaweza kula matunda. Lakini kama unakunywa tu maji kusafisha, unasafisha tumbo mkubwa. Na hii jambo, hili swala nitalifanyia kipindi, maana ni tatizo, ni swala muhimu sana. Watu wanafunga sana Ulaya siku hizi, nchi zilizoendelea, kusafisha mwili. Na kama una matatizo fulani kiafya utakiwa ufanye hata hivyo. Haya. Kwa hiyo hiyo ni moja. Mazoezi ya viungo, mazoezi ya kama kukimbia, kuogelea, kucheza mchezo fulani mara mbili tatu kwa juma. Sio kila siku. Kama unainua vyuma sio kila siku pia. Unapumzika leo au kesho unafanya tena mazoezi yako. Kuogelea, bahari zimejaa na maziwa yamejaa Afrika, Tanzania, Afrika Mashariki. Watu wafanye mazoezi. Muhimu sana fanya mazoezi yako, inajenga urijali na kujenga smaku yako. Unaona bwana? Haya, jingine ambalo ni muhimu sana ni katika kuelewa mazingira yetu yalivyo. Mazingira yetu ya sasa hivi yanaongozwa na mitandao ya jamii. Mitandao ya jamii inafanya watu wajisahau. Wanafikiri kwamba kila kitu katika Google, ukitaka mawazo, mawaidha, furaha, tazama katika mitandao. Huku Ulaya vijana wanatembea na simu kila mahali, kila sana simu. Hata kwenye majimu ya kufanya mazoezi, mtu anafanya mazoezi huku anatazama sinema. Mtu katika anatembea katika mjini anatazama sinema, katika gari anatazama sinema, katika mabasi anatazama sinema. Weka simu pembeni, fikiria, vuta hewa, zungumza na watu. Mahusiano yako na wanadamu wengine ni muhimu sana. Vijana siku hizi wanaishi sana kichwani. Kwa hiyo kufanya mapenzi pia anafanya mapenzi kwa mkono, afu anajiridhisha, nafikiri ndio vizuri, ndio inaua urijali wako, ndio maana uhanithi umezidi. Sasa kifupi ndio hivyo vitu ambavyo nimevisema na naendelea kusema. Na kama unataka mawaidha ya kibinafsi zaidi, kama tatizo lako ni kubwa zaidi, tafadhali wasiliana nami. Simu yangu nimeiweka pale katika kipindi. Wasiliana nami katika WhatsApp, nitakuwa nakuwasiliana na wewe na kukupa hizi habari. Hii ni muhimu sana kwa taifa letu kwamba vijana tukianza kuwa hivi tutaendelea kuwa kama wazungu baadaye, itakuwa tunapata matatizo makubwa ambayo katika jamii za kizungu sasa hivi wana matatizo makubwa kiasi ambacho watu wataanza kununua vifaa vya kufanyia mapenzi ambao ni wanadamu ambao wametengenezwa na wanauzwa tayari. Unanunua mwanamke, unanunua mwanaume ili ulale naye, kwa vile wanaume na wanawake hawapo siku hizi. Watu wanabadilika kabisa, yani sio vizuri sisi kuwa vile, haitakiwi. Mungu hakuumba dunia iwe vile, ni sisi wenyewe tunaharibu. Basi kwa hivyo asanteni. Mara nyingine tena tuwasiliane wakati ujao. Asanteni.